Wa bodi ya shule, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi na walezi wa wahitimu, ndugu walimu na wafanyakazi wasio walimu wa shule hii, ndugu wahitimu wa kidato cha nne na wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya shule, wafanyakazi na wanafunzi wote, napenda kutumia wasaa huu kukaribisha katika shule ya sekondari Mbalizi. Aidha, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za pekee kwa kukubali mwaliko huu kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kuaga vijana wetu wa kidato cha nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukualika wewe kulifanyika kwa kuzingatia kuwa wewe kwanza, wewe ni mmoja wa wadau wakubwa wa elimu hapa nchini. Pili, ni mdau mkubwa wa maendeleo kwa mkoa wetu wa Mbeya na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni historia ya shule. Shule ya Sekondari Mbalizi ilianza mwaka 1988 mwezi Machi tarehe 15 ikiwa na jumla ya wanafunzi 65 wavulana na wasichana. Madarasa ya awali yalikuwa katika kanisa la Assemblies of God TAG iliyopo jirani na shule hii kabla ya madarasa yaliyopo kuanza kujengwa. Kwa namna ya pekee tunatumia fursa hii adhimu kushukuru uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Shilo kwa kuruhusu kuanza shule hii katika majengo ya kanisa lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1989 vyumba vya madarasa 8 vya mwanzo vilijengwa na wazazi wa tarafa ya Usongwe, ikiwa ni kata za Utengule Usongwe, Iwindi na Mshewe. Mwaka 1989 na 1990 shule ilipata msukumo wa pekee baada ya kanisa la Uinjilisti kukubali kuwa meneja na mdhamini wa shule hii chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kanisa hilo wakati huo, Mchungaji Marcus Lena. Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo ambayo yalikuwa madarasa ya awali yaliweza kuezekwa na mengine kujengwa kwa ufadhili wa kanisa la Uinjilisti Tanzania. Kwa namna ya pekee tunatoa shukrani za dhati kwa kanisa Uinjilisti kwa kufadhili shule hii kiasi cha kuifanya ifike mahali pa kujiendesha yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 8 ya mwanzo, yaani 1988 mpaka 1996, shule iliendeshwa kwa wanafunzi wote wakiwa kutwa, maana ya day school, day secondary school. Baada ya mwaka 1996 ilianzisha hostels ambazo zinatumika mpaka sasa. Hivyo shule hii ina wanafunzi wasichana na wavulana wanaokaa bweni na wakutwa, kwa maana ya Co Education School. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ipo kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 25 ya mwaka 1978, ilisajiliwa na Wizara ya Elimu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1991 chini ya umiliki wa Jumuiya ya Wazazi wa CCM na meneja ni kanisa la Uinjilisti. Shule iliendeshwa kama shule ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kwa miaka 11. Mwaka 1999 shule ilianzisha kidato cha tano ikiwa na taasisi za sanaa tu, yaani HKL, HGL, HK, HD na EM. Mwaka 2019 mwezi Julai tulifanikiwa kuanzisha taasisi za sayansi yaani ya PCM, PCB na CBG ili kuunga mkono juhudi za serikali za kujenga uchumi wa viwanda hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunapofanya mahafali hii ya 32 ya kidato cha nne, shule ina jumla ya wanafunzi 679 ikiwa wavulana 381 na wasichana ni 298. Kati ya hao wanafunzi 287 wanakaa bweni na wanafunzi 392 ni wanafunzi wa kutwa. Shule ina wafanyakazi 49 ikiwa walimu 35 na wafanyakazi wasiokuwa walimu 14.
Ina vyumba vya madarasa 26, maabara 2 na majengo mengine muhimu ya kutolea elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule zinazofundisha TEHAMA, yaani ujuzi wa kompyuta, ili kuboresha kujifunza na ufundishaji katika shule yetu. Tuna maabara nzuri na walimu mahiri katika masomo yote. Shule yetu imeunganishwa na mtandao wa internet unaosaidia walimu na wanafunzi katika swala zima la ufundishaji na kujifunza. Eneo la taaluma ya kitaifa kama matokeo ya mitihani ya kidato cha pili, 4 na 6 yanavyothibitisha hapa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nitaenda haraka haraka kwenye matokeo. Tunalo jedwali la kwanza la matokeo ya mtihani wa kidato cha pili kitaifa kwa miaka mitano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama inavyoonyesha pale, nisome miaka mitatu. Ukiangalia ufaulu wote ni zaidi ya asilimia 2019 tulikuwa ni asilimia 96, 2020 asilimia 97, na mwaka 2021 tulikuwa ni asilimia 100, kwa maana hakuna mwanafunzi aliyefeli. Kwa matokeo ya kidato cha 4 nako tunaendelea kufanya vizuri. Kwa miaka mitatu, 2019 tulifaulisha kwa asilimia 94, 2020 tulifaulisha kwa asilimia 98, na mwaka jana tulifaulisha kwa asilimia 100, kwa maana ya division 1 22, division 2 26, 3 20 na 10 tu zikawa division 4, hatukuwa na division 0. Mheshimiwa mgeni rasmi, jedwali linalofuata ni jedwali la kidato cha sita. Tangia shule hii ianzishwe kidato cha sita hatujawahi kushuka chini ya ufaulu wa asilimia 100. Nisome kwa miaka mitatu hii, 2020 tulikuwa na division 1 3, 2 40, 3 zilikuwa 37, hatukuwa na 4 wala 0. 2021 tulikuwa na division 1 51, division 2 21, 3 ikapatikana moja tu, nako hatukuwa na division 4 wala 0, na ikatupelekea shule yetu kuwa ya kwanza kimkoa kwa mwaka jana katika mtihani wa kidato cha sita. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu 2022 tulikuwa na division 1 40, 3 2 13 na 3 1, hatukuwa na 4 wala 0, nako shule yetu ikaibuka kidedea tena katika mkoa wa Mbeya. Naamini hata mwakani wataona pabaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua azma ya serikali ya kujitegemea kama taasisi, shule ya sekondari Mbalizi inatekeleza elimu ya kujitegemea kwa kuendesha miradi ifuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mradi wa duka la shule, tuna mradi wa kantini, mradi wa zahanati, mradi wa bustani na kilimo cha mboga. Katika mradi wa zahanati, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango uliopo ni kuifanya zahanati iweze kuwahudumia wakazi wa Mbalizi. Tunao zahanati kubwa, lakini kwa sasa inatumika kwa huduma za wanafunzi. Tuna daktari, tuna nesi. Kwa hiyo kwetu tumejipanga vizuri katika swala la afya za watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inatumia miradi hii katika kutekeleza elimu kwa vitendo kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa nidhamu ni msingi muhimu wa mafanikio katika taaluma, shule yetu imedumisha nidhamu ya watumishi na wanafunzi. Ushirikiano baina yetu ni mzuri unaotuwezesha kufikia malengo tuliyojiwekea katika kuboresha taaluma. Tunashukuru kwa ushauri na ushirikiano wa bodi ya shule, kwani kunapojitokeza matatizo ya utovu wa nidhamu, ufumbuzi hupatikana kwa njia ya amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu tunafanya vizuri katika michezo na utamaduni kwa kuwa tunashiriki michezo ya shule mbalimbali za jirani, hata katika vipaji mbalimbali kama ulivyojionea siku ya leo.
Aidha, shule imeweka utaratibu wa mashindano ya madarasa yenye lengo la kukuza vipaji vya wanafunzi katika nyanja mbalimbali za michezo na utamaduni. Pia shule yetu hushiriki programu mbalimbali za michezo kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa nayo yote hayo, hapakosi kuwa na changamoto. Moja ya changamoto ni kuwa na maabara ndogo, na hii imetokea tu kwamba sasa imekuwa ndogo kwa sababu ongezeko la wanafunzi ni kubwa. Pengine zamani ilikuwa inatosheka, lakini kwa sasa haitoshelezi, kwa hiyo ni ndogo, tunahitaji kupanua. Lakini ukosefu wa fedha ukarabati majengo na miundombinu mingine chakavu. Tatu, wazazi wengi kushindwa au kuchelewa kulipa ada za wanafunzi, hivyo kusababisha wanafunzi kusumbuliwa wanaporudishwa kufuata ada. Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni changamoto kubwa. Sisi hatupendi mwanafunzi aondolewe kufuata ada, lakini hii ni changamoto kubwa sana. Nne, upungufu wa vitabu vya masomo ya sayansi na vifaa vya maabara kwa taasisi za PCM, CBG na PCB. Ukosefu wa gari ya shule kwa kuwa magari yaliyopo ni mabovu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna matarajio kama yafuatayo. Kwanza, kujenga maabara kubwa za sayansi. Hii itapelekea wanafunzi kusoma kwa uhuru zaidi ya ilivyo sasa. Pia kuendeleza ukarabati wa miundombinu chakavu kama vile madarasa na mabweni. Tatu, kutengeneza magari ya shule ili yasaidie wafanyakazi na wanafunzi.
Tuombe utulivu.
Nne, kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwa kuongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia na kuboresha motisha kwa wafanyakazi. Lengo ni kufuta daraja la 0 na daraja la 4 kwa mitihani yote ya taifa. Tano, kuboresha huduma za zahanati ya shule ili iweze kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka. Sita, kuanzisha shule ya mchepuo wa Kiingereza kwa watoto wadogo, English medium. Ombi letu maalum kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ongezeko la wanafunzi wa sayansi kwa vidato vyote, tunapenda kutumia nafasi hii kukuomba msaada wako wa hali na mali ili tuweze kujenga maabara tatu kubwa za kisasa zitakazoendana na uhitaji tulionao. Maabara hizo ni za masomo ya kemia, fizikia na biolojia. Makadirio ya gharama zote za ujenzi wa awamu ya kwanza ni shilingi milioni 83,430,000. Mchanganuo na gharama za ujenzi zimeambatanishwa nyuma ya risala hii. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tuna imani kubwa na wewe, kwani umekuwa mdau muhimu katika elimu, si mkoani Mbeya pekee bali nchi nzima, kwani mchango wako uko wazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari Mbalizi inawashukuru wazazi wote kwa uamuzi wao wa kutuletea watoto kuja kusoma katika shule yetu. Tuna imani kubwa kuwa elimu walioipata kwa miaka 4 itawasaidia kufanya vizuri katika mitihani yao na kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha yao ya kila siku, kwani elimu ni ufunguo wa maisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunialika hapa kwenu, na nikiri wazi, hii ndio graduation ya kwanza kwa mwaka mzima. Kwa sababu ya ratiba nimekubali moja tu ya Chama cha Mapinduzi. Mpigieni Mungu makofi. Sio kwamba nakataa, ratiba imebana sana. Nalazimika kusema hivyo ili kama mtu ananiona huko asije akasema alikataa graduation yangu. Na nimekuja kwenye jumuiya ya wazazi kwa sababu zifuatazo. Moja, historia ya Mwaselela hauwezi ukaisema bila jumuiya ya wazazi. Mimi niliyesimama mbele yenu nimesomeshwa kidato cha 5 na cha 6 bure na jumuiya ya wazazi Tanzania. Jumuiya ya wazazi hoye! Kwa hiyo nilikuwa na sababu kabisa kabisa ya kuja kuitika wito kwa wazazi wangu. Hoja za shule. Hoja ya shule ya kwanza ni maabara. Mimi kama mtoto wa jumuiya ya wazazi Fanya utafiti wa kutosha. Nimeongea na bodi ya shule na nitaongea naye. Tutakutana na mimi nitawaanzishia tofali 15,000 kwa ajili ya kujenga hiyo maabara ya shule yetu. Wazazi shangilieni, kwa sababu hapo tumewapunguzia mzigo. Kazi kubwa watakayopata kwa mwezi wa 6 na wa 7 tumepeana utaratibu, kwa sababu wameleta mkononi mwangu, wasichoke, na kwa sababu wamekubali kwamba mimi ndio nasimamia huo utaratibu, lazima wajipange. Tutafungua akaunti maalum ili wasizidokoe hizo pesa. Akaunti maalum itasimamiwa na watu maalum ili maabara ya wanafunzi ziweze kujengwa na zianze kujengwa mwakani mara moja. Kwa hiyo hilo muendelee kutuombea afya njema. Ninaamini mkuu wa shule hizo tofali 15,000 kwa namna ulivyosema hapa, maana yake sasa una kibarua cha kuanzisha watu watakaoleta mchanga, cha kuanzisha watu watakaoleta simenti, cha kuanzisha. Na kwa sababu bodi yako imeshiba wazito, ninaamini injinia yuko hapa anayekaimu bodi, mwenyekiti, hakuna kushindwa, kwa sababu nimeingia mimi hapa, lazima maabara ijengwe, iwe mvua iwe jua. Kwa tunataka kuona mwaka kesho kwenye mahafali ya kidato cha 4 mnatuonesha majengo ya maabara. Huo ndio utaratibu, lazima tujibane. Kwa hiyo namna hiyo, viongozi wa chama mpo hapa, lazima tukahamasishe tujenge chama chetu kwa namna ya taaluma bora kama ambavyo Rais Samia anaofanya mwenyekiti wetu kwa mfano. Kwa naamini sote tutaungana, tutaita kikao au chakula cha hafla, wazazi wa kidato cha 5 na wao watakuwemo. Kwa sababu nilikuwa namuuliza hapa mkuu wa shule, ada mnatoa shilingi ngapi? Ananiambia laki milioni 1 sio 700,000 bwe. Nikamuuliza hicho chakula mnapata wapi? Kwa sababu mimi namiliki shule, hicho chakula hakipo kabisa. Kwa hiyo tayari Chama cha Mapinduzi kinatoa hela yake kuwalisha hawa watoto wenu. Kishangilieni Chama cha Mapinduzi. Ni kweli mimi ada yangu mtoto mmoja kidato cha 5 na cha 6 haipungui milioni 4. Mmenielewa jamani wazazi? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi bado kinaendelea kuwasaidia kuwasomesha watoto wenu kwenye level hizi za chini. Kwa naamini muendelee kuwaunga mkono walimu. Kwa hiyo mimi nimeangalia, nimegundua kwamba kuna tatizo moja la makusanyo, kwamba hatuwezi kufanya mabadiliko au maendeleo kwa kupitia angani. Lazima tujibane sisi kwa sisi, na sisi kwa sisi ndio sisi ambao tumesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, tuliofaidika na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nilikuwa nasoma risala ya watoto na risala ya walimu, nikasema ni balance. Risala ya watoto inalalamika maji. Watoto hoye! Mmesoma risala hapa kwamba kuna shida ya maji. Nikamuuliza mkuu wa shule, mna shida ya maji? Akasema ndio. Mbona mjaiandika? Kumbe watoto wameiandika. Sasa mimi nachimba visima hapo, tukubaliane, tutaanza wakati tunadili na maabara, tutaanza kutafuta suluhu ya maji kwanza. Kwa tutakaa na walimu wenu tuanze kuchimba kisima kinachotosheleza maji, kinachotosheleza wanafunzi wote kwa namna ambavyo mpo. Sawa jamani? Kwa hiyo tukubaliane wote hapa, viongozi wa shule mnawaamini, walimu wenu mnawaamini. Mkuu wa shule, mwezi ujao tukae kikao cha siri, tuangalie wale waliochimbia mimi kule, wakimaliza kwangu watakuja kuwachimbia na nyinyi. Hizo gharama atazibeba Paradise Mission Pre and Primary School. Kwa kuna sehemu nilikuwa naongea kama Mwaselela, sasa naongea kama Paradise Mission.
Makofi mengi.
Mmenielewa hapo?
Safi kabisa.
Kwa hiyo kuna sehemu mbili. Matofali anaongea kama Mwaselela, kisima anaongea Paradise. Kwa hiyo mimi ambalo nimeliona hapa ni la kisima na maabara, na maabara nimejibu kwa shule na ameniambia thamani yake ni milioni 87. Nikawa nampa mahesabu kwamba hiyo ni hela ya kawaida kama mna umoja na timu moja. Tutakachofanya ni kuita wadau, na mimi kwa sababu tayari nimeondoa ule mzigo wa tofali ambazo zimeandikwa hapa, tayari 87 ukitoa zaidi ya milioni 20 ya tofali au milioni 17 ya tofali au 16, Haiwi 87 tena. Kwa hiyo naamini hapo mkuu wa shule mwakani usipojenga ni wewe mwenyewe, na mimi nitasema tofali ziko kule zinaoza tu kwa sababu hamna mchanga.